Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uongozi wa shule ya Kitangiri C iliopo wilayani Ilemela jijini Mwanza umeomba mamlaka husika kuwaondoa masista du ambao wamekuwa kero shuleni hapo hususan wakati wa jioni. Kwenye mahojiano na MCL Digital leo Disemba 20, 2018 shuleni hapo, mwalimu mkuu Kitangiri C amesema limekuwa suala la kukera na la muda mrefu hata licha ya kutoa taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama.
Nimeandika barua kwenye kata, nimeandika barua wilayani, taarifa zote wanazo na wanafanya jitihada kila jioni maskari wanakuja kusimamia hiyo tatizo. Sasa nashangaa asubuhi nakuta kondomu zimejaa, sababu ni kitendo kinachofanyika usiku. Sasa siwezi jua wanakuja saa ngapi au wanaingia saa ngapi. Wito wangu ni mkubwa tu, serikali izidi, askari nafikiri wazidi kuweka ulinzi imara ili wawashika hao watu, ili waweze kujua kwamba hii sehemu sio ya kuja kufanyia hiyo biashara. Hatari huwezi kuitaja moja kwa moja, kwa sababu unakuta watoto wadogo wale wakikutana zile kondomu wanachukua wanapuliza. Sasa anapopuliza ile kondomu huwezi jua kwamba yule mtu labda alikuwa na madhara gani. Kwa hiyo wanaweza kujitokeza leo au asijitokeze leo, kwa baadaye akajitokeza.
Mwanafunzi wa darasa la sita shuleni hapo amesema wanakabiliana na changamoto nyingi wakati wa kufanya usafi kama vile mipira kujamiana, na wanalazimika kuiokota na kuitupa jalalani huku wengine wakiipuliza.
Sisi kama wanafunzi tuna changamoto nyingi sana tunapokuja wakati wa asubuhi wa kufanya usafi, tunakuta vitu ambavyo ni hatari kwa afya zetu sisi kama watoto. Na vile vile vitu ambavyo tunavikuta ni vitu ambavyo mtoto hastahili kuviona kwa wakati. Vitu ambavyo anastahili kuviona, anastahili kuona nini ambacho mwalimu anafundisha darasani na anastahili kuona kitabu kinaenda vipi. Lakini sisi wanafunzi wakati wa kufanya usafi tunakuja kukuta kondomu zimesambaa shuleni. Kwa hiyo tunatumia muda tena kuokota kwa mikono yetu. Na wakati pale tunavyookota inazidi kutugharimu sana. Kwa hiyo inatuathiri sisi watoto, vile vile inatuletea majanga makubwa sana ya magonjwa. Kwa hiyo hawa ndugu zetu, tuseme ni dada zetu ambao wanafanya biashara ambao haistahili kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hii ni biashara haramu sana tuseme, kwa maana vitu ambavyo wanaviweka hapa shuleni havistahili kuwepo shuleni na sehemu ambayo wanaifanyia haistahili.
Mkurugenzi wa wilaya Ilemela John Wanga, baada ya kupigiwa simu na MCL Digital, amesema ndo kwanza amesikia na atafuatilia, na iwapo akikuta kwamba ni kweli hatua stahiki zitachukuliwa. Hata hivyo, MCL Digital haikupata taarifa rasmi iwapo shule hiyo ina mlinzi. Kutoka jijini Mwanza, naitwa Jonathan Musa.